Nyuma ya Jesus Square, kijana mwenye t-shirt nyekundu simama, madoa doa.
Baba mzee wa Yesu, huyu kijana amesimama na anakusikia.
Hapo nyuma yake, pembeni yako wewe kijana, kuna kijana mmoja hivi mnene mnene mweupe. Umemwona pale ulipokuwa nakaa?
Nimemwona baba mzee wa Yesu. Nimemwona baba mzee wa Yesu kijana na anakusikia pia.
Na wote wawili wamesimama.
Wamesimama wanakusikia.
Wewe kijana mwenye t-shirt nyekundu, uniambie wewe mikataba mliofanya na baba yako mzazi, anataka kukupa nini?
Baba mzee wa Yesu anasema afahamu.
Aufahamu wewe? Hapo ulipo sunajini, si kuna mikoa ya Uganda?
Anasema afahamu baba mzee wa Yesu, lakini ni mtu mwenye wasiwasi.
Mimi nataka kusaidia. Na hii mikoa imekuja kwangu asema, Bwana sisi hatutaki aje kwako.
Baba mzee wa Yesu anasema afahamu chochote.
Anafahamu.
Amina.
Na hayo majini yanamvuruga sana kichwa.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Huyo naye mnene
Huyu mnene.
anayekukataza kusali usisali ni nani?
Baba mzee wa Yesu, wanaomkataza asisali wako wengi.
Na sasa hivi kuna mipango ya kwenda kutambulisha kumizimu. Ni nani anataka kwenda kutambulisha?
Baba mzee wa Yesu anasema afahamu chochote, lakini kuna safari wanataka kumpeleka Arusha.
Aha, huko kwa hiyo safari yako ni kwenda kutambulisha kwa wahenga.
Amina.
Na kuna watu walikuja kwako wakakwambia usiende kwa mzee wa Yesu. Walikwambiaje?
Baba mzee wa Yesu walimwambia kwamba utapokwenda kwa baba mzee wa Yesu, watamfanya awe zezeta.
Bwana, nyosha Kiswahili. Hao watu walikuja kwako wakwambia usiende kwa mzee wa Yesu. Mzee wa Yesu ni mchawi. Na mzee wa Yesu akikupaka mafuta unaanza kuona wachawi. Na mfano sisi hapo tetuona. Mnapindisha.
Baba mzee wa Yesu, samahani, huyu kijana ana vitu vingi sana sana, lakini kupona kwake anaogopa kusema hapa. Inawezekana ni siri siri.
Ana mambo mengi, hao wote wawili hao ni watu weko wamekamatwa vibaya sana.
Amina. Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina.
Kefa wende nao kule nyumba ya mama, waongee nao dakika mbili tu. Wakuambie ni wasaidie. Kwa sababu wasiposaidiwa, wachawi wanao target ya kuwapoteza maisha.
Amina. Amina. Kanisa sema amina kubwa. Baba mzee wa Yesu, kwa kibali chako Priest Parish Kefa pesa mbili tayari amerudi. Tunaomba tumsikilize.
Tunamsubiria.
Amina.
Asante. Haleluya. Kama ulivyonipa maelekezo baba mzee wa Yesu, kijana wa kwanza Alhaji Abdalla aliyekuwa amevaa t-shirt nyekundu, nimemhoji. Jambo la kwanza aliloniambia, kwanza akiwa amelala, kuna ndoto anaota anafanya ngono na wanawake wawili kila mara, hilo jambo. Lakini cha pili, kila wakati ni kukimbizwa na watu asiowafahamu, lakini yeye huwa anapaa mara kwa mara. Cha tatu, baba yake amemuweka kwenye zizi la ng'ombe, ndio maana hataki atoke nyumbani wala aende kufanya shughuli yoyote.
Sikilizeni jamani, sikilizeni jamani, sikilizeni. Hayo hapo, sikilizeni.
Cha nne, amemaliza
Kefa tuendelee, Kefa tuendelee. Eko kwenye zizi.
zizi la ng'ombe, ndio maana baba yake hataki afanye shughuli yoyote wala atoke pale kwenye boma lao. Jambo lingine la nne, alipokuwa anasoma shule, kwa sababu amemaliza darasa la saba, alipokuwa anasoma shule kuna kitu kilikuwa kinamwambia ndani ya akili yake kwamba jifelishe, usifaulu. Jambo la tano na la mwisho, yeye anapenda sana kuvuta bangi na kunywa pombe. Hayo ndio mambo aliyoniambia kwa kifupi. Na huyu wa pili anaitwa Alexander Wilbord Mawala, ulimuita bonge mnene. Jambo la kwanza aliloniambia, kwanza kuna watu, yeye ni yuko kwenye kikundi cha ulinzi shirikishi, lakini katika kile kikundi kuna watu wanamshawishi, hata ni usiku wakiwa wamekaa wanamshawishi, wanamwambia usiende kwa huyo baba mzee wa Yesu, usiende kwake kwa sababu ni mchawi. Na yale mafuta yake ukipaka, kila unakokwenda yeye anakuwa anakuona. Na mtu mwingine anayempiga vita asije hapa ni mama yake mzazi. Hataki kabisa huyu kijana Alexander afike hapa kwa mzee wa Yesu. Jambo la pili, wanamtaka aende Arusha, si mara moja, ni mara nyingi wamekuwa wanamshawishi, watampa nauli wampeleke Arusha, lakini sababu ya kumpeleka Arusha hawaisemi. Jambo la tatu, kuna watu wanne kila akiwa amelala usiku wanamtokea ni kama mashoga, mahomosexual, na yeye anakuwa yuko uchi, wanamlazimisha wafanye naye mapenzi, wamuingilie kinyume na maumbile yake. Jambo la mwisho, kupigana na majoka usiku. Ni hayo baba mzee Yesu, nashukuru.
Amen.
Amina.
Kefa, vijana nimekupa uwashughulikie kikweli kweli, tuwatoe mule, ni vijana watamtumikia Yesu sana.
Kanisa sema amina kubwa.
Nani kama Yesu?
Hakuna.